Wahamalnahum fil barri wal bahri, kila siku mnasafiri mabwana, nchi kavu, baharini. Ilo jambo kakupeni, ndo anavyokuchukulia, anakuchukulia hivyo Mungu. Unafaa kusafiri popote ili ukachukue riziki yake. Kuna baadhi ya wanyama riziki yao wakikosa wanakufa. Hivi karibuni kulikuwa na ukame nchi hii, sikilizeni vijiji, wanyama wamekufa. Yaani wanakufa kwa kuwa hawana chakula. Wewe ukikosa hapa utakwenda kwengine ukatafute chakula chako. Wahamalnahum fil bar, ndo anavyokuchukulia Mungu hivyo. Thumma madha warazaqnahum min at-tayyibat, Mungu akakupa riziki nzuri mzuri, anakuruzuku asubuhi na jioni, mchana na usiku. Na kuna wakati unapata riziki wala hujaitafuta. Riziki ni jambo la ajabu sana. Kuna wakati mtu anaitafuta riziki akakosa, na wewe uliokuwa hujaitafuta ukapata huku umekaa. Fayama ghururan biduniyaka aksir anka alaka inna rizqa maksumun yati ila man la yatlubuhu watalibu lahu mahrumu. Ewe ulozidiwa na papara za dunia, zimekuzidi papara za ulimwengu, hebu punguza papara zako kidogo. Kama papara zako ni kwa sababu ya riziki, inna rizqa maksumun, riziki ishagawiwa, kila mtu ana fungu lake. Tatizo tu hujui fungu lako lilipo, lakini wallahi fungu lako lipo. Na tabia ya riziki yati ila man la yatlubuhu, inamuendea riziki mtu ambaye wala hajaitafuta. Watalibu lahu mahrumu, aloitafuta akakosa. Fakam raaitum, mmeona mara ngapi nyinyi watu mtu hajaenda popote akashinda amekula ameshiba, na wewe umepaparika mjini kutwa nzima umerudi na njaa wala huna kitu. Ndio Mungu alivyo na ndivyo anavyokuchukulia wewe. Machoni pa Mungu ni jambo la thamani sana. Lakini kama hayo hayatoshi, Mwenyezi Mungu akakupenda akakuona mambo yako wewe huwezi kuyatimiza peke yako. Laisa ahadu min afradi albashari alladhi yastaghni an man siwa, hakuna mtu yoyote katika walimwengu ambaye kajitosha kwa yote na wala hamuhitaji mtu. La, tunahitajiana na tunategemeana, lakini utegemezi wa juu na mkuu na wa mwisho ni kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nasie kama wanadamu tunahitajiana na kutegemea. Mungu kakupenda kiasi hicho. Ndugu Muislamu, ninachofanya hapa ni khutba, lakini tazama, nimesimama kwenye hii mimbari wala sikuitengeneza mimi. Ina maana nimetegemea jambo katengeneza binadamu mwenzangu. Antum julusun fi hadha almasjid ma banaitumuhu, wengi wenu tumekaa humu msikitini, wallahi hatukuujenga huu msikiti. Ina maana tumekuja fanya ibada, tumetegemea msikiti walioujenga wenzetu. Hakuna binadamu anaitosha kwa yote, lazima tuhitajiane. Na mifano mingine chungu mzima. Allah alipokujua, ala, kumbe huyu hajitoshi kwa yote, akakupa watu, akakupa watu. Watu ulionao kakuletea Mwenyezi Mungu Subhanahu, usitaabike. Awalan kad wahaba Allahu laka aban wa umman wa ikhwa, amekupa Mwenyezi Mungu wazazi. Angekushusha we mwenyewe tu ukakaa huna baba huna mama huna rafiki, ungefanyaje? Ungefanyaje sasa? Unawe humiliki yeye wala humiliki alifu. Wewe si dereva, unataka kusafiri, ingekuwaje? Allah kakupa na watu wakusaidie mambo yako yaende. Ndugu Muislamu, hivi ndo anavyokuchukulia Mola wako. We ni jambo la maana, kila analojua litakutesa Mungu we amekufanyia toka hujazaliwa mpaka leo hapa upo na mpaka utakufa. Fanya ufanyavyo, Mungu hakutupi mkono. Allah hajakutupa mkono ndugu Muislamu. Ukimuudhi anakupa riziki, na mara nyingine nyingi kuliko ambaye hajamuudhi. Ukimkorofisha wewe anakupenda tu, uhai wako hakunyang'anyi. Madhambi mangapi tunayo hapa? Mbona bado tupo? Mbona hatuui? Mbona tunapata riziki? Sisi mbele ya jicho la Mungu ni kitu chenye thamani. Hakadha yahmilukum maulakum, ndio anavyokuchukulieni Mola wenu. Sasa na wewe unamchukuliaje? Kaifa tahmilullah, unavomchukulia Mungu wewe. Hiyo ndiyo khutba yangu ya pili. Wallahu tabaraka wa taala yaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma rabbana a'ti nufusana taqwaha.